Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Rammy, tuambie hii fursa mmeichangamkiaje ya sinema zenu kuonyeshwa hapa?
Nikiwa kama balozi nashukuru management ya Azam kupokea wito wangu kufanya shughuli zao hapa katika uwanja wangu wa nyumbani, lakini pia nawashukuru Azam kwa sababu wameona filamu yangu ndio filamu ya kimataifa inayoweza kushiriki katika mashindano ya kidunia, kwa sababu ni filamu ambayo imekidhi matakwa ya watazamaji waliopo duniani na hata kuuzika duniani.
Ni filamu ya aina gani na umeichezea wapi?
Filamu imeigizwa Tanzania na Nigeria. Filamu imechukua waigizaji kutoka Nigeria na pia na Watanzania na katika kufanya kitu kizuri.
Inaitwaje?
Inaitwa Red Flag.
Hebu elezea utofauti ulioko kati ya uigizaji wa Tanzania na kule katika kutengeneza filamu umekaaje?
Uandaji uko tofauti, wenzetu wanachukua muda mwingi katika kuandaa wasanii kuwepo katika mood ya kuigiza, mood ya kuperform, hata location zao huwa zinaandaliwa mapema, kama ni barabara zitafungwa, kama ni matukio mbalimbali huwa zinachukua muda mrefu katika maandalizi, lakini pia wako very advanced, wana respect kazi, wana discipline kubwa na mwishowe wanatengeneza kitu kizuri. Yeah.
Tukija kwenye filamu yako ulizindua juzi, vipi uitikio wake sokoni?
Sijaipeleka bado sokoni kwa sababu ni filamu ambayo pia napaswa kutoa asilimia kadha kwenda kwenye familia. Kwa hiyo nasubiri Azam ameniambia mwezi wa 3 ataipokea rasmi katika kuingiza katika draw ya pay per view.